Mpili, ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji mmoja au wawili wa Simba umsajili aje Yanga.
Anakufa mtu atakufa kwa sababu Simba imani hawana. Usifanye mchezo.
Baada ya kushinda Yanga kushinda.
Ay.
Watu wengi tunakufahamu wewe ni shabiki mkubwa na mwanachama mkubwa wa Yanga, lakini hatukuoni viwanjani, kwa nini?
Wewe ushatua. Wewe mpili wewe ndio tu sisi. Au mimi huyo nasepa naondoka zangu. We magoli ya mpira kwenda kuingia kwenye pipa la mafuta.
Timu ya AyoTV imefunga safari mpaka Rufiji mkoani Pwani katika kijiji cha Ngomboloni. Hichi ni kijiji ambacho anakaa mzee maarufu ambaye amejizolea maarufu mkubwa kutokana na mapenzi yake makubwa katika klabu ya Yanga, Haji Omary Mpili. Wengi tumemfahamu hivi karibuni kutokana na misimamo yake na kukosoa klabu yake kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo anaamini yeye hayaendi sawa. Wengi wanataka kufahamu Omary Mpili ni nani, anatokea wapi? Hapa ndio kijijini kwake alikotokea na historia yake yote unaipata kupitia AyoTV.
Mimi nilizaliwa Rufiji bwana. Lakini miaka siwezi kuikumbuka mimi miaka. Miaka itakuwa mtihani sana kwa sababu muda mrefu sana. Nilipozaliwa mpaka nakuja kwa 62 napatika uhuru, maisha kwa na akili yangu. Niko Dar es Salaam, kwa lilivyo itakuwa ngumu kujua miaka ya kuzaliwa kwa kuwa miaka mingi ishanitoka kwa kuwa nishaisahau, siwezi kuelewa.
Ukijikadiria unaishi utakuwa na miaka mingapi?
Miaka inaweza kuwa kwenye 80. Hiyo ya kukadiria inaweza kufika 80 kwa kipindi cha sasa hivi. Ninavyofikia kwa miaka leo naweza kufika hata 80. Nafika.
Umezaliwa katika familia ya watoto wangapi na labda mzee alikuwa anajishughulisha na nini?
Mzee alikuwa anashughulika na kilimo tu, hana shughuli nyingine kilimo.
62 umesema ndio ulienda Dar es Salaam. Mlikuwa watoto wangapi kwanza?
62. Watatu.
Watatu. Wewe wangapi?
Mimi ndio watatu. Watatu tu tulizaliwa watatu. Wanaume watupu watatu. Lakini hao ndugu zangu wote wamefariki. Wawili.
Shule ulianza mwaka gani?
Mimi shule sikusoma, nisoma shule za kujitolea tu bwana. Mzee kanifanyia uone sana kwa ilivyo sikuweza kuendelea kusoma. Ndio nikaja Dar es Salaam kwa mjomba kwa sababu ya kutaka shule. Unajua wazee wa zamani wa huku pwani walikuwa kidogo wakorofi, wazito. Hawapendi wewe kwenda usoma shule. Wanapenda wewe usome Kiarabu tu basi.
Lakini Kiarabu umesoma vizuri.
Kidogo tu. Kwa kukuta sikukuwa na mapenzi sana ya kukosekana kusoma Kizungu. Sasa kufuatana na kusoma Kizungu ndio nilikuwa nimekipenda sana kwa sababu ile swala nalirudia. Hata Mwalimu Mali Sotero alisema huyu mwanao bwana hawezi kusoma Kiarabu kwa sababu na maana anadili sana Kizungu. Inawezekana ikabidi kama ilikuwa Kizungu ndio ninachokipenda. Mwalimu Umari alikuwa ndio mwalimu wangu. Sasa Mwalimu Umari alipokuwa mwalimu wangu akamwambia mzee, huyu bwana Kiarabu bwana hakipendi sana, itakuwa tiani. Nikatoka mimi shamba huko nikaja zangu Dar es Salaam kwa mjomba wangu. Anaitwa Sadi Kasim Matimbwa. Ndio nikaishi kule mpaka nikawa napata pata vibarua, naendelea na shughuli zangu kama kawaida, lakini kulala nilikuwa nalala kwa mjomba.
Kazi yako wakati ukipata sasa 62 umeenda Dar es Salaam. Mtu elekeze kwanza, sisi wengi wetu ni watoto.
62 sijaanza kazi, nakaa tu kwa mjomba mimi. Nakula na niachia pesa.
Kazi umeanza mwaka gani?
Kazi mimi nimeanza katika nafikiri nilikuwa nafanya kazi kwa marehemu Haidari Kariakoo pale kama kwenye 80 hivi. 80 kusema ukweli, au tuseme kama ni 80 wakati mama amefariki 71.
Wakati nakuja huku kuna moja kati ya rafiki zangu nilimwambia nakuja huku, akaniambia ambaye amepata nafasi ya kukufahamu kidogo. Anasema mzee Mpili anakaa Rufiji lakini Dar es Salaam yote yake anaijua vizuri sana. Yaani sio mgeni. Hamna atakapoweza kumpoteza.
Nakujua Dar es Salaam
Hebu tuhadisie Dar es Salaam ya mwaka 62 ilikuwaje?
ilikuwa hamna kitu, mapoli mengi sana, nyumba ghorofa zilikuwa hamna. Ghorofa sasa hivi ndio zipo nyumba zimejengwa, lakini kwenye miaka hiyo nakwambia ile Kariakoo yenyewe peke yake pale kulikuwa na majani matupu, majani mengi sana. Kuna sehemu zingine walikuwa wanakaa mpaka Boko kule kule, wanatoka mtoni Boko, ule mto wa chini ule walikuwa wanakuja mpaka Boko kule. Walivyo utakuja kukuta karibuni karibuni tu kumekuja kuchangamka Dar es Salaam wakati wa Mzee Hassan Mwinyi itakuja kuchangamka, lakini wakati wa Mwalimu Dar es Salaam pole.
Una watoto wangapi? Na bibi yupo?
Mimi mtoto wangu alibakia huyo wote, wengine wote wamekufa sasa. Bado huyo huyo tu.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Huyo Ramadhani hapa.
Ana miaka mingapi?
Huyo hapo naye.
Ah.
Huyo ndio mwanangu mimi sasa. Huyo mwanangu mimi. Ila huyo ana watoto wengi wanafika 6 au 7. Kadhaa sana. Lakini mimi watoto wenyewe wengine wameshakufa. Kwanza mwingine amekufa muda mrefu, hata yule Ramadhani alikuwa bado kuzaliwa.
Ah. Pole sana.
Alikuwa bado kuzaliwa. Amekufa, mimi mama yake nilikuwa naye mpaka nikampeleka Muhimbili, akafa mtoto kule kule Muhimbili. Ile mimba ikakorofisha ikaharibika akafa. Lakini kwa tumbo la huyo ningekuwa na watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Naona hiyo. Lakini sasa hivi ndio abakia huyo huyo tu. Sina tena, ila wajukuu ndio wako wengi, ni zaza huyo dada yake sijui akawacha wawili sijui. Nafikiri kitu kama hichi.
Enza ujana wako ulikuwa unafanya kazi gani, labda mwaka gani, utuhadisie kidogo katika kazi za
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya kawaida tu, kawaida. Kwanza hasa sana mimi nimefanya kazi ya salesman katika maduka kwa marehemu Haidari Kariakoo, nimefanya sana. Kwa babu Jiwa Ntawa Jamhuri na Samora nimefanya kazi.
Mwaka gani?
Naona Kariakoo mwaka 71 alipofariki mama, niko pale. 71 mama amefariki, mimi mama yake huyo amefariki mama yangu mimi mwaka 71, bibi yake mwaka 71 ndio amefariki mimi mama yangu. 71 ndio amekufa mama yangu mimi. Niko Uhuru nafanya kazi Raia Bazaar. Raia Bazaar pale kulikuwa na maredio, kamera, viatu nilikuwa tunauza. Alikuwa babu Jiwa na babu Mapua au Wahindi wako Canada sasa, sijui kama wako hai au wamekufa. Lakini mimi nimefanya nao kazi. Nilikuwa na wenzangu pale tukuani, tunafanya kazi. Ile duka ilikuwa duka kubwa, nauza redio, makamera, viatu. Ilikuwa duka kubwa sana. Wakati ule wazungu bado walikuwa wapo. Mimi nilikuwa nabeba sana basikeli katika tenga kupeleka ndani workshop ya zile kampuni za redio kutengenezwa. Maana wewe unapokuja kununua redio unapewa guarantee miezi 6. Ikikukorofisha huko unarudisha. Mimi nachukua ile kama Sanyo au National naipeleka katika ile kampuni, wananipa risiti, wanasema siku fulani ndio uje kuchukua redio. Na kwenda mimi nachukua redio nazirudisha dukani, akija mwenyewe redio anapewa redio yake. Miaka mingi.
71. Baada ya hapo
71, 71 mpaka 73. Baada hapo basi tena nikawa mimi nahangaika hangaika nikahangaika hangaika ndio nikaenda Azam. Nikaenda Azam.
Azam umeingia mwaka gani?
Sikumbuki vizuri. Lakini nimefanya kazi miaka 15 pale. Siku muda mrefu.
Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi wakati huo?
Hela ndogo sana. Wakati unalipa hela nyingi sana, unalipa shilingi 3,000. Nyingi hiyo, 3,000 tu.
Ni kama sawa na shilingi ngapi ya sasa?
Siwezi kujua.
Lakini
Amount ya usomi, mimi sina usomi bwana. Mimi pangu pakavu. Mimi kidogo saini mwenyewe naandika.
unajua kusoma na kuandika?
Naandika saini, naandika kitu ninachokihitaji kuandika naandika. Lakini kufuatana na ukweli, mzee mimi kanimaliza sana. Nipenda sana kizungu. Kwa sababu kisema hivyo baba Abdalla Shaweji nimesoma naye. Baba yake mkubwa akampeleka kwenye shule za kiserikali. Kaendelea. Ukisikia mzee Mpili nikwambia Ngomboloni, hapa mimi ndo napokaa. Nilikuwa nakaa mtaa mmoja unaitwa mtaa mrefu nyumbani kwetu kule. Nilikuwa nakaa nyumba kwa baba mdogo. Ndio nilikuwa nakaa. Lakini sasa hivi ndio niko huku.
Mzee Mpili huku kipande, lakini wengi walikuwa wanasema ah, mbona Mzee Mpili kila siku anaonekana da na Rufiji kweli?
Mimi nakaa
Unaona na usafiri gani hivi kila siku unaona unaonekana?
gari nyingi pale, gari nyingi. Si pesa tu. Kwa hiyo pesa utashinda kwenda Dar es Salaam.
Gari pale masaa 4, masaa 3.
Nauli shilingi 5,000. Hakuna nauli nyingi pale. Shilingi 5,000 kwenda kurudi 10,000. Sasa kama ukiwa na shilingi 5,000 yako si unakula tu, unakula chakula shilingi 15,000 unakula chakula unarudi hapa. Kwa hivi na mipango mingine vile vile ya kuendelea sana, lakini bado kidogo.
Mara nyingi Dar es Salaam unaenda kufanya nini?
Na mambo yangu mengi kule mimi sinajulikana na mambo mengi. Kwa hivyo naweza nikaenda kutembea au naweza kwenda na kwa ndugu zangu nikaenda kuwaona. Kama hivi huyu mwanangu kuna vitu kapungukiwa, juzi juzi nimeshughulikia nikamnunulia. Kwangu kule Dar es Salaam mimi nahesabu kama kwangu. Unajua mimi Dar es Salaam najulikana sana kuliko hapa Ikulini. Dar es Salaam mimi najulikana sana kuliko hapa Ikulini. Mimi Dar es Salaam yangu. Mimi Dar es Salaam yangu nasema kuliko Ikulini, lakini Dar es Salaam mimi najidai sana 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 sana. Nikienda kule mimi sikosi kurudi na hela ya kula, narudi na lazima. Sasa wenze sasa yuko nje.
Yaani Dar es Salaam huwezi kufa njaa.
Sifi. Yaani ile nikipita barabarani tu peke yake saa zingine inaweza kusimama magari, mimi nikachukua lift. Kituoni cha basi, mtu anapiga breki, mzee Mpili mwana yule. Cha. Jembeni gari yako. Mimi naenda gari yako. Sio masiara kweli. Wallahi na hapa. Kwa lilivyo hivi vitu vya kawaida.
Mzee Mpili sasa hivi unafanya shughuli gani za kukuingizia kipato?
Na sina kipato chochote. Kipato changu tu kama hivi kulima nanasi likiwa limepatikana hapa na chuma na kwenda Ikulini napata mafuta. Nikionana na hawa wananijua, jamani nina nanasi hapa nipeni shilingi 5,000.
Wananipa 5,000, 2,000, 3,000. Nauza napata mafuta taa. Nashukuru alhamdulillah. Kama miogo kule ipo, niking'oa miogo vishina viwili nishapata shilingi 2,000, 3,000. Inanisaidia. Sina production nyingine ya kupata kipato. Kwa hivyo nashukuru. Kwanza nyinyi kufika, mimi nashukuru sana. Kwa sababu mmekuja kunitia changamoto na wengine wapate kujua kumbe pia na Ngomboloni na sisi twende tukakuone Ngomboloni kwa kina. Na imani watakuja tu.
Mzee Mpili, tuhadisie historia yako, uliingiaje Yanga ndio ukaanza kuwa shabiki wa Yanga?
Mimi nimeingia Yanga kufuatana na mapenzi yangu tu anko.
Mwaka gani?
Na sikumbuki vizuri, muda mrefu sana. Walikuwa kina Mwandamani. Kama juzi juzi Mwandamani mwanawe yuko Uingereza na Mwandamani baba alikuwa bwana Feza, alikuwa alafu katibu Mwandamani. Mwanawe yuko anaishi Uingereza. Nimemwona JSM mwanawe mimi na akafurahi sana. Nikapiga naye picha mwanawe. Mwanawe Mwandamani alikuwa bwana Feza wetu. Kwa lilivyo anaishi Uingereza na anasema mzee, mimi nimeoa Uingereza mwanamke wa kizungu. Na ukimuona yeye Big Mosi, so lakini ana mwanamke wa kizungu ndo mkewe alioa. Anasema si na furaha nipige nayo picha akaione mke wangu, nikamwambia huyu mzee ndo alikuwa na baba yangu. Kwa lilivyo ananijua sasa hivi naye kashakuwa mtu mkubwa mzima. Mwandamani huyu mwanawe anaishi Uingereza. Nimeonana naye juu kwa JSM kule wa halisi. Kwa lilivyo akafurahi sana baada ya kuniona, amefurahi sana. Nikapiga naye picha, naona kachukua picha kaondoka nayo. Kwa lilivyo hayo ndio nilikuwa nayo. Mimi hapa ndio ninapokaa Ngomboloni. Ngomboloni ndio hii.
Mzee tukimalizia malizia tu Mzee Mpili. Mzee Mpili, wewe Yanga ikifungwa wewe unafanyaje? Yaani ikitokea Yanga ndio imefungwa.
Mimi najua Yanga ikifungwa si kama watu wa Simba. Mimi naona hiyo ndio mpira. Lakini kama kumefanyika makosa na yasema. Kama makosa yamefanyika nayasema. Kwa sababu mpira unajulikana. Unafungwa kimpira na mpira unafungwa kiujanja ujanja, utaujua tu. Lazima. Utaujua tu. Kwani itakosa kujulikana? Wewe utaficha lakini itajulikana tu. Mpira wa kufungwa na Simba kihalali na Yanga kazi ngumu. Ngumu kweli kweli, mimi nasema ndani ya Libya. Wasikie watu, Simba afungi Yanga kimpira, anafunga kiujanja. Mimi nawaambiaga pale kwenye kawa, Ikulili pale, Simba hana uwezo wa kufunga Yanga. Timu ya Yanga ikichukuliwa na wenyewe Yanga baba, kuifunga kuna kazi. Sisemi kiushabiki kimpira, sababu watu wa Yanga wanajua mazingira ya Simba.
Mzee Mpili, hem tuibie siri. Mzee Said Bakhresa unamfahamu na umefanya kazi kwake. Eti ni kweli anataka kuwekeza Simba kwenye mfumo wa mabadiliko?
Hela nyingi yule. Hela nyingi akitaka kuwekeza. Hela nyingi. Alitaka kuwekeza Babu Saidi karibuni bilioni 30. Bilioni 30. Watu wa Simba wakaona sisi hatuwezi kunyima Mo, katuanzia muda mrefu. Huyu alikuwa anatusaidia kidogo kidogo, ndio Babu Saidi akarudi nyuma. Simba akamwachia Mo, lakini na Mo mwenyewe mpaka dakika hiyo bilioni 20 aliyosema mpaka leo hajaweka.
Sitaweka na subiri mambo yakamilike.
Na mambo yakamilika, yatakamilika lini? Ndio basi tena. Sasa Simba wenyewe wakipigwa pigwa kutakukamilika pale.
Lakini Mzee Mpili, unazungumzaje mfumo wa mabadiliko unaofanyika Yanga unafanyika Simba? Unaona ni sawa mfumo wa kisasa kuingia au ni bora mfumo wa zamani?
Basi mzuri. Mfumo mzuri kwa sababu mfumo wa zamani si hauna udhibiti. Watu wanaiba iba ovyo. Ule mfumo unadhibiti mahesabu. Unadhibitiwa mahesabu. Kama unadhibitiwa ni mahesabu, wale si ndio gharama zao. Kwa hiyo watakuwa wanaweka watu wa uhakika wanalipa mishahara na mahesabu wanachunguza. Kwa sababu pale ile timu itakuwa na matajiri wenyewe, inakuwa kama timu yao. Sasa wewe umekaa mwenye timu unapata hisa yako fulani tu. Sasa wewe kuiba pale pana kazi, kwa sababu kutakuja maodita wa uhakika. Watafanya mahesabu. Maodita wa kiserikali watakuja kufanya uchunguzi, mnakwenda kwendaje mahesabu na mnalipanaje hapa wafanyakazi. Kwa hiyo inakuwa mzuri kuliko kuiacha timu huru kama wale wengine wapuzi walikuwa wanataka anataka kunufaisha wale, njaa tu, hana mpango wote, njaa imewashika. Wewe timu sasa hivi wewe mtu unashinda kununua hata katoni ya maji ya wachezaji, unakuja kusema timu si timu yetu tishike wenyewe. Yaani inasikitisha. Wewe unataka kuiblock timu, wewe unaweza kuendesha mpira sasa hivi, mpira sasa hivi hela. Kama yule mchezaji wa Kenya Yanga ushamsajili, wewe umemsajili bei gani? Yule mtoto wa huko nani wewe kisha msajili Arisi, wewe dola ngapi, sijui milioni ngapi zile kasajili. Hivyo wewe kuweza katoni ya maji tu kwa nini wachezaji na kushinda. Wewe utamsajili mchezaji. Sasa hivi mpira pesa. Ndio maana watu wengi sana wanagombania uongozi katika mambo ya vilabu, katika mambo ya TFF. Unaona hiyo? Kama yeye Karia ndio anataka yeye aishi milele pale katika TFF. Hiyo wenyewe uishi milele kwa TFF ya babako ya koko hiyo. Hiyo TFF watu wote wanataka kukaa na wao pale. Sio kai wewe. Amekaa pale, tuseme mfano maskini ya Mungu Tenga kaondoka. Kakaa pale Malinzi kaondoka. Hivyo wewe ung'ang'anieje wewe tu ile? Yanasikitisha kweli.
Ung'ang'anie kukaa wetu hivyo hivyo siku zote ukae wetu. Huu mwaka wangapi anakaa? Sasa ukija usi mwaka wa 4 anakaa tu yeye. Sasa wewe unakuwa mtihani.
Mzee Mpili, watu wengi tunakufahamu wewe ni shabiki mkubwa na mwanachama mkubwa wa Yanga, lakini hatukuoni viwanjani. Kwa nini?
Mimi sina haja ya kwenda mpirani. Mpirani sio zaidi sana kwenda. Na kwendaga mpirani. Lakini nakwenda inategemea ule mpira wenyewe uko katika mipangilio gani na uko katika location gani ndio naenda. Lakini kama mipira hii mingine ya kitu vurugu vurugu ya wasama mimi siendi. Kwa sababu hata mpira wa majuzi hapo umechezwa ule mpira Simba wenyewe walikamia sana waifunge Yanga. Lakini mimi nikaambiwa wala usiende nje mpira, nikaa nyumbani. Na kweli nilikuwa nimelala tu usingizi. Hata ile goli linapofungwa mimi sina habari. Nimelala kabisa usingizi ndani.
Ulikuwa nyumbani hapo.
Nimelala kabisa usingizi. Sikuenda mpirani. Sababu niliambiwa usiende, vurugu nyingi sana. Mpira na kweli wamepigwa watu kule, wamepigana pigana watu kule, vurugu imefanyika balaa. Nakwambia vurugu sio ya kawaida. Kwa hivyo mimi ningekuwepo singekuwa balaa tena. Sio ungenitia kwenye mtaro. Wewe unafanya mchezo na Simba. Ungenitia kwenye mtaro. Na mimi ndio sitaki. Hapo kuna mpangilio nasikia tu kwa mbali. Aje anasema mzee wewe uende Kigoma. Mimi nikamkubalia, nitakwenda kumwambia bosi halisi yule mkubwa bosi wake. Lazima akupatie tikiti gwenge litano kwenda na kurudi. Mimi nimemuitikia tu, lakini mimi siendi. Siendi. Kwenda Kigoma mimi siendi.
Unaogopa? Ukipewa ulinzi ukahakikishiwa usalama wako,
Ulinzi wa nini bwana? Sina haja mimi.
si uende unaangalia mpira VIP?
Sina haja ya ulinzi. Mimi nitajikalia tu, kama niko Dar es Salaam tuko Dar es Salaam, kama niko Ikulili niko Ikulili. Nitauona tu kwenye TV au nitauona
Wewe unaangalia mpira hapo kwa kulili.
hapo juu. Kuna TV hapo chini karibuni 4 baada ya kuvuka ile bonde. Huko ndo kuna mji mkubwa. Kuna TV hapo karibuni 4. Live umesajili Azam. Badiliko. TV ziko 4 tena safi tu na uona mpira unalipa.
Unalipia kuangalia? Shilingi ngapi?
Kama mpira wa Yanga wengine wanalipa buku hapo. Shilingi 1000. Mipira mingine midogo midogo wanalipa 500. Kwa hivyo wanajaa mpaka ule wenyewe kwa ndogo. Kwa hivyo sasa mpira wa Yanga huu ulikuwa bedi, huu uliokuwa juzi. Famasiani. Alafu Simba kachunwa. Watu wamerudi wamenuna hapo, mtu hata kusalimia hata hivi hataki kukuitikia. Hapo hataki hata mtu kuitikia.
Mzee Mpili, kikosi chako bora cha zamani ambacho umewahi kukitazama ni kipi? Kikosi bora cha Yanga ambacho umewahi kusema hichi ndio kikosi bora, wachezaji wako bora zamani
Kuhusu vikosi gani?
wa Yanga, wachezaji wa Yanga wa zamani ambao wasema walikuwa hatari.
Yanga. Kwa nini Yanga unafikiri kulikuwa na vikosi vibaya? Yanga,
Mzee Mpili, ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji mmoja au wawili wa Simba umsajili aje Yanga, unamsajili mchezaji gani unayemwona mzuri?
na hilo mimi nimelizungumza muda, hilo mimi nimelizungumza zamani. Kutokana na upande wangu mimi mchezaji wa Simba hata nilikuwa simtaki hata mmoja aje Yanga. Hata mmoja simtaki. Hata nipewe bure nilikuwa simtaki. Hiyo kazi ya viongozi watajua wenyewe, lakini
Lakini mchezaji gani wa Simba anakuvutia, unaona mchezaji anacheza vizuri?
mchezaji wa Simba anacheza vizuri, mimi bado sija complain vizuri. Kwa sababu mchezaji wa Simba anaweza kucheza vizuri Simba akaja Yanga akabolonga. Kwa sababu Simba ukichukua mchezaji kwa kipindi cha sasa hivi, wewe ushachukua nyumba ya Simba umeingiza Yanga. Yaani ushajimaliza. Simba balaa. Ukichukua mchezaji wa Simba tukimsajili Yanga, sio zamani. Leo huyu nani huyu Samatta yuko juu kutokana kipato. Alafu sasa Samatta sasa hivi nimepata habari wazungu wanambania. Kwa sababu gani? Wanacheza mpira kiubaguzi Samatta. Magoli alikuwa anapiga zamani, Samatta sasa hivi hapigi. Hapo hapo pasi mzungu anaweza kumnyima pasi afunge hapo. Wanakorofisha kwa kweli. Yaani wazungu sasa hivi washaleta ubaguzi kwa watu weusi. Na Samatta kweli anapiga mpira, lakini sasa hivi wanamwekea majungu wazungu. Wanamwekea majungu wazungu. Sasa hicho kitu kinaletesha kwa morali ya wachezaji wanashuka. Sasa labda upate bahati wachezaji wengine, hapo utakuja kumkuta wanamsifia Chama. Chama ana mpira, si ana mpira wa kawaida tu bwana. Ana mpira wa Simba tu hapo na Yanga basi. Sasa yule Chama alikuwa juzi mbona kuifunga? Sikalala usingizi tu. Kashaifunga goli gani? Hajaifunga Yanga. Sasa kazi iko huko. Huko ndio kwenye shughuli. Waifunge. Na huyu anajidai aliyotoka Yanga, waliompeleka TFF Simba. Aifunge Yanga huko Kigoma. Alisema juzi ni Yanga nawapiga. Matokeo yake kashinda mwenye katoka. Ana yule mtoto anachezea Yanga, anachezea Yanga sana. Ana matatizo. He? Unaongea mimi naifunga Yanga. Sitoki bila kuipiga goli hata goli moja goli mbili napiga. Wewe ukipiga Yanga kirahisi rahisi. Yanga ina wenyewe Yanga yao. Sio Yanga kuichezea. Yanga na Yanga yao.
Sasa yule kama matokeo yake anainua kidole anataka kutoka. Waliompeleka TFF Simba kucheza. Na kesi yake namsubiria huko, na sijui imekuwaje bado hajachana. Manake mimi nimefuatilia, namwambia jamani, mnatuambia huyu mchezaji mshamaliza tela yake. Kweli? Mniambie ukweli. Maana mimi sizungumzi kimasiara. Safari hii nataka tupate location yake ya uhakika kama kweli nyinyi mmenikatia rufaa. Mpaka mwenyewe akalalamika katika barua, ni kesi yangu ya kuku kakataliwa na FIFA.
Kwa hiyo Mzee Mpili mmemkatia rufaa Morrison.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mkishinda mnataka rudi Yanga au?
Morrison achezi Yanga yule.
Afu kwa nini mnamkatia rufaa na mumtaki?
Ndio kwa sababu yeye sisi katuvunjia heshima sana, kwa sababu TFF wenyewe sio umetukataa. Ndio maana nasema TFF haifai. Wewe unahakikisha mchezaji wa Yanga kweli, lakini kuna vipengele vimekosewa. Nani kazikosea kama sio viongozi wenyewe? Leo unakuja kusema Simba acheze alafu arudi Yanga. Morrison ana mpira kucheza sisi kwetu, atatuvurugia tu. Yule kisha kuwa Simba sio mtu wa roho ya Yanga. Yule kweli toka zamani alikuwa anapenda Yanga, lakini sasa hivi keshavurugwa, yani keshavurugwa yule. Yule alivyokuja zamani mchezaji wa Yanga real walikuwa anatembea juu ya mpira yule, walikuwa wanaambia mpira gani yule, si mchezaji. Leo wanamuona bonge la mchezaji. Sasa ukweli watu wa maana wanamuona Morrison bonge la mchezaji. Morrison bonge la mchezaji kwenye timu zingine, sio kwa Yanga. Yanga haifungi huyo, atabakia Morrison. Morrison bado matokeo yake zi kuisha, mpira umeaga, umeisha. Leo golikipa kaondoka yule maskini ya Mungu. Leo unamsikia yule golikipa anatajika, alitoka Yanga. Alikuwa nyota Simba, ilikuwa kikosi cha Simba kinatisha wakati wa Zahera yuko pale. We Zahera alivyopanga timu, Zahera kukulanya kila kitu, wakipiga mpira kwa kukulanya nta pale Magomeni Mapipa pale barabarani kubwa palipokuwa na taa inasimamisha gari, upande wa mkono wa kulia kulikuwa na mwembe pale unaitwa mwembe Togwa. Pale ndo alikuwa amepanda jamaa wa Simba, alikuwa juu jamaa wa Simba anapelekewa chakula kwa kamba pale juu.
Alipanda, kwa nini alipanda juu sasa? Ilikuwaje?
Ushabiki wake tu alikuwa anasema mimi sitoshuka juu mpaka namfunga Yanga, nitashuka juu mpaka namfunga Yanga. Sasa yule alivyokuwa anapelekewa chakula siku ya mpira Simba na Yanga, yule bwana yuko juu kwa lilivyo, akapigwa goli mbili Simba, yule bwana akaanguka chini akafa. Kaanguka chini amekufa Simba.
Alikaa siku ngapi kwao?
Kwa muda wa wiki tu alikaa pale, wiki alikaa amfunge, ndio alikuwa ameweka manadhiri yake hayo, amfunge Simba mpaka ndio atashuka juu.
Hawezi kushuka mpaka Simba amfunge ya Yanga.
Sasa katika kumfunga hakuwezekana kumfunga yeye, akabidi aanguke chini, kusikia kule Simba kisha kula goli mbili miaka hiyo. Sasa kuna watu wanashabikia tu, lakini wao hawajui hayo. Mimi niko Dar es Salaam na kama Gomeni kwa lilivyo yule bwana akaenda chini akafigia mbali Simba, lakini sio la kwanza. Simba wana matukio mengi sana, kwa sababu Simba walishaingia kwenye pipa la mafuta, badala ya kufungwa na Yanga wao wakaingia kwenye pipa la mafuta.
Shabiki wa Simba.
Washabiki wa Simba. Sasa kwa leo ukiwaambia vijana wa kileo wanakwambia wewe mzee mlongo wewe. Sasa utashindana mimi babangu, nakuona unaongea vitu pumba, kwa sababu mimi nishaiona Simba walikuwa wakati huo inaitwa Sunderland, sio Simba. Fahamu? Ilikuwa inaitwa Sunderland, sio Simba. Sasa kwa sasa hivi utakuta wanapiga kelele sana, nyinyi mnajua Simba. Simba kufungwa na Yanga wanakuwa hawataki. Wafungwe na timu yote, lakini na Yanga hawataki. Wanafungwa kwa kulazimishwa. Na Simba anapofungwa na Yanga, Yanga anapofungwa na Simba amfungi kimpira, anamfunga kwa mzingara wenyewe. Yanga wanataka kufungwa, sio kimpira. Inakataa. Mimi naijua Simba na Yanga. Uwezo wa Simba, anao uwezo wa kucheza mpira ndani ya ground na nje ya ground. Simba hilo analo. Tekniki zake Simba kucheza mpira ndani ya ground na nje ya ground. Na akicheza mpira Simba nje ya ground, hapo ujue unapigwa. Kwa sababu anatumia pesa, sio kimpira. Na hiyo kwa Yanga ndo zaidi. Ndio maana utakuja kukuta Yanga Simba kashamfunga sana rekodi zake. Kamfunga sana sana sana. Na ubingwa kachukua sana Yanga nchi. Kachukua sana ubingwa Yanga nchi.
Mzee Mpili, zamani kipindi tunakuwa tulikuwa tunasikia bwana ushabiki wa zamani ulikuwa balaa.
Hapana.
Watu wanaweka minadhiri, bwana mimi Simba akifungwa Simba, kama nyinyi Yanga mkitufunga sisi Simba tunakupa mbuzi. Lakini mwingine anasema Mimi ukimfunga wewe mshabiki wa Yanga, ukimfunga Simba wewe njoo mchukue mke wangu. Hii ilikuwaje?
Hayo maneno uzushi, hayo maneno ya mke sijasikia. Kwa hayo simesikia karibuni juzi juzi. Zamani walikuwa wanaandikiana watu majumba. Nachukua nyumba yangu, watu wanaambia tukaandikiana, wanaandikiana. Na kweli ushaliwa watu nyumba kwa mpira zamani.
Wewe ushawahi kuwekeana dau hivyo?
Mimi siwezi kuweka jao kiandazimu kama hilo.
Kwa nini?
We niweke habari ya mpira dakika 90 baba. Siwezi kuweka mpira dakika 90. Hivi leo Yanga Afrika alipigwa goli 4 na Simba. Wewe unafikiri ule mpira ulikuwa halali? Bila ukwepo halali. Mpira umenunuliwa watu wa Yanga kiujinga. Wakafukuza wachezaji 16 waliochukua rushwa Simba na walikubali. Wengine waliokataa, wawili si ndio waliotoa habari hizo kama hao mpewa hela. Wao wawili walikataa wakasema, sisi hatujui hizi hela zinatokea wapi, sisi hatuna haja nazo. Wakafukuza wachezaji 16 mwaka jana. 16 wote hao walikuwa wamepewa hela. Vurugu tupu ikawa pale. Ndio maana ikabidi JSM ahangaike kutafuta wachezaji mara huku mara huku, akapata wachezaji kidogo, ikawa mzuri timu. Lakini hapo hapo watu wakaja kuisilibia timu, hapo hapo watu wamesilibia timu, hawakutaka timu iende mbele. Juzi juzi tu hapa timu wameinawisha, timu inafanya vizuri raundi ya kwanza, raundi ya pili ikafanya vibaya. Wewe kweli hapo hapo inakuingia akilini. Tukisema oh, anatukana, sio kutukana, inaumiza sana, inaumiza. Lakini kutukana ndani ya Nibia ndio sio sheria, lakini inaumiza. Mimi mwanachama Yanga muda mrefu babangu. Kuna wanachama wangu mimi na wengi wanachama wa Yanga pale na wajua mmoja hadi mmoja aliyokuwa katika kundi langu mimi. Waliobakia wote wengi zaidi wageni. Hao wageni hao balaa, njaa tupu hao mwenzangu mimi. Njaa tupu. Tena njaa. Acha cha cha cha. Hey. Au ukipendeza rupia kidogo tusiji yote Simba ishaipata. Sasa hivi Simba anapata siri za Yanga. Sasa ulipata kuna wapi? Kikao kimekaliwa na Yanga, Simba kishapata habari, kesho kishatoa. Sasa si wewe mwenyewe Yanga ndio unapeleka habari hizo. Hela mbaya. Kwa lilivyo hayo baba zangu, ndio hivyo hali halisi. Kimichezo bwana, si Simba kimpira wanayo timu yao nzuri wanaposikia wenyewe, si wachezaji wetu tumeokota majalalani, sawa? Lakini hao waliokota majalalani na kupiga bao. Wewe tuko limwanzia ligi kucheza, mimi hujanifunga hata goli mbili. Miaka mitatu hujanifunga goli mbili. Wewe unanifunga au tunatoka sare au mimi nakufunga. Miaka mitatu yote. Tena goli lenyewe moja. Hata huu sasa hivi mwaka wa 4 huu. Hujanifunga mimi. Leo mimi nishakubuliza Unguja, shaipiga Dar es Salaam, kesho kutwa hapa tunakwenda kuonana huko Kigoma. Sasa huko Kigoma huko lwake huko. Wakipigwa huko Simba huko watakuwa hawarudi, wengine watalala huko huko. Wakipigwa watalala huko kwa sababu Simba hana imani kama Yanga. Yanga ana imani sana. Yanga anaona kama mchezo wa kawaida tu, lakini Simba wao wanachukulia fair kama uadui mpira. Kumbe mpira si uadui. Zamani watu walikuwa wanazikana, fahamu bwana, wanakwenda mtu analala Tanga, mtu wa Yanga katika watu wa Simba analala Tanga. Lakini sasa hivi na huu uadui wote umeleta wageni waliokuja katika vyama vya mpira wanaendesha mpira, hawa ndio wameharibu umoja wa mpira kati ya Yanga na Simba. Wakati hivyo vilabu ndo kongwe nchi, ndo kongwe, lakini wameharibu vibaya mno. Leo wewe ulipata kuona wapi mimi nakwenda kule TFF, nimekwenda kufanya diba ile na jamaa wale wenzeni wale kule wale Daesh na nini wale. Nimekwenda kule mimi kufanya diba pale katika sehemu ya TFF, nyuma yake kule magengeni, na kule wanauza machinga, kule wanauza nguo. Nimekwenda kuona TFF ziko jezi za Simba tupu tupu, jezi za Simba. Mimi nikaona hapa zote jezi za Simba tupu, za Yanga hakuna hata moja. Nikabwata pale kwelikweli. Na tokeo yake tunarudi kufanya ile diba, nimekuja kuona wamekuja kuweka jezi moja. Nikasema mnaona? Naona wamekuja kuweka jezi moja Kanyaboya. Maana yake hiyo Kanyaboya. TFF hao. TFF wamekuja kuweka jezi moja. Nikaona naona yale niliyopiga mimi kelele ndio umeweka jezi moja hapa ya Yanga. Kweli inaingia akilini. Sasa huo mpira gani? Mpira hamna nchi. Ila watu wameweka kitega uchumi kuweka kupata riziki zao tu basi. Waziri kalala kanyamaza tu, ana habari ya kukemea marefali wanavyochezesha mipira. Hivyo unavyoona leo Yanga kacheza na hii timu ya waziri mkuu mnaita nini? Namungo. Kaifunga Yanga goli 2. Matokeo yake goli lake moja Yanga kanyimwa. Tena halali kabisa kanyimwa. Sasa wewe unamaanisha nini? TFF unakuja kumfungia yule refa asichezeshe mechi tatu. Sasa Yanga kule umempa pointi yake, umemshusha. Leo Yanga na pointi 70.
Simba kucheza mechi yake ya juzi ana pointi 76. Sasa ubingwa silikuwa zaidi Yanga anachukua, lakini madongo aliyopigwa Yanga, Yanga kapigwa madongo. Na mimi nasema siku zote watani na mbaya kwa Msola. Msola ndio kaipoteza mwelekeo Yanga. Mimi ndio maana nimegombana naye sana Msola. Nikisema kule ndani ya Libya tuliokaa katika sehemu ya kuinyanyua Yanga kuja katika mipangilio ya mageuzi ya wawekezaji matajiri. Nimemchana pale, wakaniambia mimi nimemtukana na nimemtukana kweli. Mimi sio kuogopa, wako na chama 175 ndani ya hall, nimepanda juu nikamtukana. Sasa hivi wewe unavyofikiria kweli wewe Msola timu inapotea mwelekeo? Una uchungu? Hii kitu mimi inaniuma sana mpaka leo. Yaani nikikaa nikifikiria Simba leo ana pointi 76. Sasa Yanga ingekuwa ndio anacheza mechi yake inakwenda sawa, marefari afanye forgery wanavyotumiwa na TFF. Unapofikiria saizi Yanga ana pointi ngapi? Kapoteza mechi 4 mfululizo. Msola bado hajaamka, kalala tu. Anafanya mambo yake anapojua. Anakuja kupigwa na goli mechi ya Coast goli 2-1. Wakati Coast hapa kadundwa goli 3-0. Hivyo wewe kweli yaani mimi nachoka sana. Basi baba zangu ndo hayo. Na kutoka michezo ndo hayo. Lakini kusema ukweli bwana, mpira Tanzania hamna. Mpira Tanzania unakwenda kimajungu. Wewe tazama Karia kachukua fomu, yani yeye ndo anaonekana akamate yeye siku zote. Zile zote zimekuwa waliogombea sio fomu halali. Leo yuko mahakamani, si kesi yake inasemwa leo judgment yake au kesho. Manake kaambiwa na mahakama apeleke vielelezo wamalize ile kesi. Sasa sijajua, sijui amesema jana au leo. Lakini Karia anajifanya yeye ndio babu kubwa. Kuna nguvu anaitegemea inamlinda, sio bure. Sababu wewe wazio anachukua fomu badala ya kwenda kugombaniana panapomeza na wale wajumbe, wewe unakwenda kuambia wale sio halali, wote wamejaza feki. Kweli inawezekana kweli? Yaani wale sio wasomi, msomi Karia. Inachekesha kweli. Nchi mbovu sana. Mbovu kila sekta. Sekta ya michezo ndio kabisa dukwa, dukwa, dukwa kabisa. Hamna kitu chochote kinachoendelea. Kazi yao kuwafanyia majembe wachezaji tu.
Mzee Mpili.
Na leo nyinyi kufika hapa nyumbani kwangu mimi Ngomboloni, mimi nashukuru sana, nimepata faraja kubwa. Nashukuru nimefanya vizuri kunitembelea. Wende hata Nibia nyingine wende ikaja, kwa sababu process yangu sasa hivi iko juu na wananipenda sana watu wa radio. Kwa nilivyo wanaweza kuja hata wengine, wanaweza kuja wengine kabla hata yenu nyinyi ndio wanaweza kuja wengine, kwa wanaweza kuja wale 225 na wale, manake mimi na jezi zao. Mimi kama naongea lazima nivae fulana zao, nivae kepu. Kwa sababu wale mimi nishafanyana nao usajili. Wale wanaweza kaja na wakafika hata kwa wakana hamu kuja kungubule bwana twende kulili. Na nishaongea bosi wao kisha penda, nasema we mzee unaongea vitu viko sawa. Hii nchi mpira huwezi kupanda kama mpira wenyewe namna hii huwezi kupanda. Kwa sababu mpira wa Tanzania una madudu mengi. Tena madudu yenyewe marefari. Wewe tazama huu mwaka wangapi marefari hawajapanda ndege kuchezesha mechi za kimataifa. Ukiona marefari hao basi ujue hao pumba sio marefari wazuri. Warefari wa kiwango kidogo wanachezesha mpira kwa mapenzi. Refari analetewa tiki hapa Wembley mechi Simba kacheza mpira klabu bingwa, hata refari mmoja wa Tanzania kwenda kuchezesha. Kweli akili inaingia akilini wale TFF. Kweli si mtihani huu? Mtihani mkubwa. Ndio maana Tanzania tunajitia tunacheza mpira, cheza mpira marefari wetu kuwakilisha nchi zingine hawana beji ya FIFA. Wakati zamani walikuwa kina Manyota Zanzibar. Nakumbuka kulikuwa na marefari mmoja alikuwa Morogoro. Walikuwa wanaruka na ndege hapo kuna kucheza mechi ya kimataifa. Lakini sasa hivi hamna. Sasa ujue hapo hapo ndio hakuna marefari. Upuzi mtupu takataka. Goli anakwambia si goli hilo. Mtu hajaugusa anakwambia piga piga kona. Sasa hii si balaa.
Mzee Mpili.
Mwilu katufunga goli la kona, akugusa tantu. Katufunga goli Mwilu la kichwa. Nyui. Ngoma dulo. Sintiani huo. Hatari sana. TFF. Wale TFF wanataka mwali na watu wale. Wala lazima wanatafuta mwali na watu. TFF wanatafuta mwali na watu. Wale wanatafuta mwali na watu. Kwa sababu juzi ungeniona mimi narudi huku. Hiyo kelele nyenze mpili nze mpili umati wanakuja kunilaki mimi nimeshindwa kupanda daladala, nimechukua bodaboda kutoa Mbagala, kutoa pale Girls School kuileta mpaka Mbagala, ndio nikaja na bodaboda, lakini vurumai yake balaa, wanataka kunibeba juu juu wengine, usifanye mchezo.
Baada ya kushinda Yanga kushinda.
Ay. Kumuua Simba goli lile, wengi wamefarijika Yanga, wengi Nasema mzee Mpili umetukomboa, kelele zimezima mji. Zimezima Dar es Salaam. Na kweli zimezima. Sasa balaa huko. Huko ndo balaa. Anakufa mtu atakufa kwa sababu Simba imani hawana.
Unampiga Simba.
Mimi siwezi kusema nampiga dakika 90 baba, hiyo siri yangu.
Sasa ushafanya, alafu mzee Mpili, nini ambacho kinakufanya ukitabiri matokeo yanakuwa hivyo hivyo?
Huo mtihani. Hiyo siri yangu, hiyo siri yangu siwezi kusema. Mwiko Yanga kusema hivyo. Kusema kama nawapiga. Wanaweza hata wao kunipiga eti. Usijiwekee guarantee mpira ule ukawahi kugeuka. Kwa sababu watu wenyewe Yanga pale ni watu wapigaji sana, usiamini. Ndio maana nimekuja nitakumalizieni mengi sana. Kwa sababu ndio maana mimi nilikwenda kwa engineer Harris, nikaenda kumuuliza Harris, timu iko na kinani, iko vizuri? Najua Simba inawauma goli moja. Niko gorofa ya 10 kwa Harris mtaa wa Samora pale VCM, gorofa ya 10. Namuuliza Harris, timu iko na nani? Unajua Simba hawana mpira wa kutufunga sisi. Namwambia sisi hawana, ila Simba wana ujanja mpira wa ndani ndani na nje. Wakicheza mpira wa ndani na nje, Simba umetua. Kwa sababu Yanga wengi pale njaa, mkiwapa timu. Mimi Tonombe kishawahi kuniambia, mzee, mimi wakati nakula chakula najisikia mambo yangu nakuwa nimechoka choka sana. Nilimwambia Harris engineer, unaona, muweke watu madhubuti. Kuwapikia chakula wachezaji ni hatari. Simba noma, wao mpira wacheze kihalali, wanacheza mpira wa ujanja ujanja tu wao. Tunombe anasema mimi nimechoka mbio hoi, najisikia mambo yanachoka choka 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 choka. Wanawatilia vitu vibaya kwenye chakula. Simba hilo wanalifanya. Ukishangaa tu anakuwa. Nimwambia mimi Harris, sikufichi, na leo yeye nairuke. Mimi hii naipiga ya pili. Simba ni watu nuksi sana kwa Yanga. Simba akubali kufungwa na Yanga, anakubali afungwe na mtu wote, lakini sio Yanga. Sasa wakileta upuzi sisi tunabamizaga. Tukibamiza chali. Wewe ushatua, ushatua. Wewe mpili wewe ndio uliotua sisi. Au mimi huyo nasepa, naondoka zangu. Kwa lilivyo huyo baba, usione hivi Simba, Simba ni watu sio wa kimpira, Simba watu wa wadui. Mpaka wachezaji wanapiga kelele, wanachoka maungo. Wanachoka maungo wachezaji. Wallahi. Mimi siwahi kuambiwa hivyo na wachezaji. Simba imani yao ndogo. Kafa mtu kwenye pipa la mafuta. Kupigwa na Yanga tu magoli kafa. Katumbukia. Wewe kweli si chizi. Wewe magoli ya mpira unakwenda kuingia kwenye pipa la mafuta. Simba balaa, Simba akubali kufungwa na Yanga.
Mzee Mpili, hivi umewahi kupanda ndege?
Mimi sijapanda ndege, siwezi kuongopa uongo. Niende nipande ndege naenda wapi bwana? Nikitoka hapa nimekwenda Muhoro. Nikitoka Muhoro labda nimekwenda huko anaita nini huko nini hapa Marendego ndio ninapanda gari. Au naenda wapi? Au naenda huku nini huku? Huku nani? Nyamwage. Au nakwenda hapa alipokuwa kwa Nyakikai. Humo mimi nakwenda na basikeli Nyakikai au nachukua pikipiki. Lakini pikipiki ya ghali. Watakupiga shilingi 15,000. Kama unakwenda Nyamwage na pikipiki 15,000. Kurudi shilingi.
Huko Nyamwaga unaenda kufanya nini sasa?
Si kuna ndugu zetu huko, hata hapa Muhoro kuna ndugu yangu, kuna ndugu zangu Muhoro.
Hivi mzee Mpili, tukumbushe bwana. Zamani sisi watoto wa siku hizi tumekuwa tukipenda kwenda madisco, muziki ndio starehe zetu sisi. Nyinyi wakati huo starehe zenu zilikuwa nini?
Sasa hivi starehe yenyewe pumba hiyo. Starehe ilikuwa zamani. Miziki ya uhakika. Wewe nikikwambia kama Yanga Afrika, ukiwaambia watoto sasa hivi watakuelewa. Kama alikuja Rwambo pale, utaamini wewe? Rwambo kafika ndani ya Yanga Afrika. Wakati huo Yanga Afrika inaitwa Rwambo pale Makiadi kafika, na alikuwa anafunga vyombo juu zinakaa mashine zinatoka zile santuri zinauzwa pale pale klabu Yanga Afrika.
Mwaka gani?
Muda mrefu sana sikumbuki. Akapewa benzi nyeusi na Mwalimu Nyerere. Alikuwa amefikia Ikulu.
Mwalimu Nyerere naye Yanga yule.
Yanga namba moja, Yanga namba moja. Alikuwa anafikia Ikulu, benzi jeusi akapewa na dereva Rwambo. Anakuja jioni pale, ana visichana vya kike, mmoja anakaa huku, mmoja anakaa huku, akishuka kwenye benzi. Rwambo yuko katikati, anaingia pale klabu. Sasa hivi vitu sioni hivi, ndio kazi ya miaka ya nyuma. Mziki ulikuwa mzuri, lakini pale ukimwambia mtu kafika Rwambo pale na kapiga mziki ndani ya Yanga Afrika, watu wanalipuka chini ya ground pale, watu wamejaa tele kaunda. Sasa ukimwambia hivyo mtu akuelewi, anambia longo tu, ana lolote hao. Au Yanga si kaida yao, uongo, uongo. Yanga iko kubwa ile, unafikiri mchezo? Watu wengine wamejificha mpaka sasa hivi.
Wako serikali wamejificha. Hataki kujionyesha onyesha kama wengine wanaingilia ingilia mipira upuzi upuzi. Wewe mpira inakusaidia nini? Fanya kazi ya serikali. Unakwenda kuingilia ingilia mpira, unaweka majungu katika timu ya Yanga. Utapata tatizo hatari hiyo. Klabu ya Yanga na watu wenyewe ni wenye klabu yao. Balaa haifai. Sio vizuri kuifuata Yanga.
Na wewe mzee Mpili una watu.
Mimi nasema watu wangu wasikali si wako pole. Akina Fosali hawa ndio watu wenyewe, unafikiri watu gani? Akina Faisal Toto wanapiga mpira. Sio kama watu na watu hao ndio wachezaji wangu. Akina ndio hao akina Sapong wanapiga mpira. Watu wanaambia wamekwisha, sio kuisha. Kuna jamaa mmoja pale Simba alizungumza kule Tipondelala. Akasemaje? Mzee, mimi naitwa nani? Mimi naitwa Nabii. Yule aliyokuwa naitwa Nabii. Kaambia wewe nabii unaujua au unajiongelea tu? Unabii kitu kingine hicho baba. Na kupiga goli 7. Nimekwenda juzi hapa kakimbia. Na ile bida tulikuwa tuende tukamalizie. Mwenye kufungwa tukitoka draw, maana hii ligi pointi, tukitoka draw mwenye kufungwa tukutane, kakimbia. Ukisikia mpira wa Yanga ndio huo. Funge Mwarabu, ukija kwa Yanga break. Sasa kazi iko Kigoma.
Mzee Mpili. Na imani umefahamu mengi kuhusiana na Mzee Haji Omary Mpili ambaye ni shabiki na mwanachama mwandamizi wa Yanga. Kutoka Ngomboloni Ikwiriri, mimi naitwa Ramadhani Mwelondo, ripota wa AyoTV. Ili kupata exclusive na habari kemkem kutoka kwenye YouTube ya Millard Ayo, usisahau kusubscribe katika YouTube ya Millard Ayo kutumia jina hilo la Millard Ayo. Pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Bye bye.